Kwa majina naitwa Mohamed Ndaru Suti. Ni mkazi wa Chanika, mtaa wa Zingiziwa. Hapa tulipo tunapofanyia hichi kikao tuko mtaa wa Gogo. Sisi kinachotusumbua ni muda mrefu tunasumbuka na hili jambo tuliokuwa nalo hapa sisi wananchi. Hili jambo limeanza muda mrefu sana, toka mwaka 92 tukihangaika na hili jambo dhidi ya ndugu zetu maliasili na sisi. Lakini sisi hatuko tofauti kama walivyo wao. Sisi tuko vizuri, lile eneo ni la kwetu. Na maana lile eneo lina mipaka inayotenganisha makazi ya watu na msitu. Sasa kibaya zaidi, wenzetu wanaacha kwenye eneo lao, wanaingia kwenye eneo letu. Huo ndio ugomvi wetu. Hiyo purukushani sio imefanyika mara moja, ni mara nyingi wakifanya hilo jambo. Tulivyoanzia hiyo 92, tulifika hapa katikati tukawa kama ilitulia kidogo, tukawa tunaendelea na shule zetu. Kuendelea na shule zetu, wakakaa wakaja. Na wanapokuja hawaji labda kwa taarifa, wanakuja kwa kusitukiza tu. Ni mpo huko mtakuta wamezagaa, wana matangazo, basi ondokeni, hameni. Wakifika pale wana nyundo, wana vibiliti, nyumba ambazo za miti, za majani wanachoma moto, nyumba zenye waliojenga za bati wanamwaga mafuta, wanachoma zile nyumba. Sasa tumefika mahala tulipofikia, na sisi kinachotuongoza ni ramani.
Mimi naitwa Jamila Juma, ni mkazi wa Chanika. Matatizo yetu makubwa sisi endapo tunapoenda kulima kwenye maeneo yetu, huwa tunafukuzwa na mali asili na kubakwa. Hatuna raha na maeneo. Kila ukipotugusa utapigwa ukashindwa kurudi. Na ukiuliza nakwambia nyinyi mali yenu isu mali yenu huku mali asili. Kwa hiyo tunakung'utwa, vingine hakuna na kubakwa. Juzi juzi hapa tena nilikuwa kama nakwenda mimi nende kaangalie eneo, kwa nikaangalie hao wanakwenda kuchimba wanaolima barabara. Nikafika kati kaambia wewe, nasikia sauti tu, hebu sogea hapa we mama. Bwana wewe sogea hapa nani? Sogea hapa. Kwa kweli nikashindwa, sikwenda kumwangalia hata, ikabidi mimi nirudi nyuma nikimbie. Lakini yake ilikuwa ni nini? Angenikamata mimi anibake. Ila tunachoomba rais ajitahidi sana kuwasikia watu wake na watuma huko walioweka ulinzi wa kule, waje kututetea na sisi. Sio nazidi sana kule kutuweka sehemu sio kwa nzuri. Hivi hapa nipo maskini ya Mungu akinibaka mimi, hivyo nitakuwa mtu. Sitazidi tena, nishaumia, wanangu watadhalika, mimi mwenyewe tena uwezo wa kukaa duniani nitakuwa sina. Mtu anibake mimi sina uwezo huo. Namuomba rais aje kutuangalia huku, aangalie wananchi wake tulivyo, aangalie na wafanyakazi wake, viongozi wake wa chini, awahimize. Hawana cha kutuhimizia sisi. Kila unapokwenda mnaenda vizuri, kesi mnashinda, kinachofanyika hakuna. Nenda mkakae kwenye maeneo yenu, tukirudi kosa. Mume wangu wewe mwenye kakung'utwa kule, nimeuguza nyumbani mpaka nimezika. Hao mali asili utawashtakia wapi? Na unaambiwa serikali mmeenda kuwachokoza wenyewe serikali. Serikali yenyewe mali asili, tukakae wapi? Hicho tu ninachosikitika mimi. Mwambieni rais, mkatufikishe kwa rais ya malalamiko yetu. Aje kuangalia wanyonge wake Chanika. Hatuna sehemu ya kukaa wengine. Tunapaya paya tu, maana unapanga hapo unaambiwa mchawi toka. Ukisema nikakae hapa, huna unalolifanya. Kwa hiyo tunaomba utaratibu huo mtusaidie. Kama wenzetu sema kuja kutuhoji huku, mlipeleke hili swala lieleweke. Tumekaa kaa tu hatuelewi maeneo yetu, lakini wanatunyanyasa mali asili jamani. Viongozi hawataki wengine kututetea. Kila mkipigwa, si ulienda mali asili hao. Mkijitahidi kwenda, jana waliingia kwa haya, wao wanaingia kwa waache. Wanaamua kubakwa. Yaani na viongozi wenyewe wanaweza kwamba wanaamua kubakwa. Sasa eneo langu alafu nabakwa. Kwa nini?
Naitwa Said Seif Bingubita, mkazi wa Gogo, sio Chanika. Nataka mnielewe, kama huu ni mkutano mnisikilize, kama nitachelewa mtaniambia acha. Mimi ni mkazi wa Gogo, huko anakosema maliasili. Mimi nimefika kule Gogo tangu 43 nalima, niko kule kote hakufai kitu.
Mwambie wasikie.
Nyinyi wote mmezaliwa, mimi mkubwa wenu, sijui mnielewa.
Mimi nilijua hii mipaka inayowekwa ya usalama wetu, lakini viongozi, serikali haina makosa. Serikali inapanga mambo sawa sawa, lakini hao viongozi wanapewa serikali hii, kaongozeni kule, wale tu wanatualisi sisi. Sasa nataka mnisikilize, siwezi kuzunguka huko. Hao viongozi wapewa, kuna watoto zao ndio wanachukua ile pole wanaweka barabara, sisi hatujui. Tukiwa hoji huko wanasema sisi tumetumwa na wakubwa. Mimi nimeingia tano hiyo chama chetu tarehe 5 mwezi wa 5 nimeingia tano tena usiku, mtaa wa Stanley pale. Mnasema sasa hivi Lumumba. Chama zamani tulikuwa tunaingia usiku, mimi naishi kule mpaka Nyerere amesema maneno yake kikuli hayo. Kibise bise bisi wewe pazube pamba, sisi tunaathirika.
Hapo sawa, sema kweli.
Sisi tunaathirika na viongozi wanatoa. Mama Samia anatuma viongozi wale vibaraka wao wanakuja kutuathiri sisi. Hii tatizo limekwisha siku nyingi. Juu mimi nasema nimezeeka, sina nguvu. Natembea na chupa ya mafuta ya uto. Kwa sababu sio wamezoea sisi kutulawiti. Kwa sababu akipakaza huko itaingia.
Sema.
Sisi tunalawitiwa na maliasili. Na mimi mzee inaweka mipaka, mimi niko kule, mimi nyumbani kwangu kule. Kule kuna makaburi yangu. Sasa yule mkubwa anasema kule uliso wa baba yake. Baba yake anakaa huku. Babu yake anakaa huku. Mimi nakwambia tangu miaka yote naishi kule ndiko nakoishi. Watoto zangu sasa masikini. Mimi mwenyewe masikini. Ninapolala najua mwenyewe. Na kanyonge, twende wapi?
Aje mwenyewe mama.
Aje mama Samia. Kama kweli mama
Mama bwana njoo uje kutufikiri.
sisi wakazi wa Chanika.
Mama.
Wakazi wa Chanika Gogo. Sisi ni wakimbizi wa Tanzania. Hii Chanika, hii Dar es Salaam hii aliyotawala Samia ina wakimbizi. Sisi wakimbizi wa Dar es Salaam wa Chanika. Tufanye kama hatuna serikali. Haitujali. Kama kweli anasikia maneno ya Mama Samia.
Waandishi wa habari pamoja na wananchi wenzangu na wakulima wenzangu, naomba mnisikilize. Maongezi yangu naongea kwenye partition hizi tatu. Nitaongelea kwanza kwenye serikali, nitaongelea kwenye viongozi wa kwetu tuliowachagua wenyewe, nitaongelea tatizo nini kinachotukwamisha. Naomba mnipe muda. Kama kuna mtu ana swali aniulize. Alikuwa na wateteni mtakula moto kweli. Na kweli ndio tukaanza kutimuliwa mpaka hivi leo. Lakini vielelezo tulivyokuwa navyo sisi baada ya kufanya research Wizara ya Ardhi kupitia na Wizara ya Maliasili walisema baada ya kufanya research waligundua wananchi wameathirikaje na maliasili wamejipunjaje. Na ndio maana hata Mama Tibaijuka alimwambia kipindi kile Kagasheki ndo waziri wa maliasili, akamwambia neno kwa Kizungu, no research no speaking. Kama unafanya research, hujafanya research usiongee. Yeye amefanya research kwenye wizara yake kagundua 1 2 3. Niwaambieni wakulima, tatizo lililokuwa limekuwepo pale ilikuwa hatima ya mwisho bado kuja kuweka partition. Hapa ni ya serikali, hapa ni kwa wananchi. Hichi ndio kilichobaki. Kwani nawezeni? Lakini kwa sitofahamu zoezi hilo halijafanyika.
Kikao kwa ile ya Minaki mimi siwezi kuiongelea ile, inatakiwa muende kwa Mheshimiwa DC kwa sababu kile kikao ni cha DC na malalamiko kuenda kwa Mheshimiwa DC, umeelewa eh? Lakini kwenye unajua bwana na tu ukimwona DC mtaongea, lakini mimi sikuona hoja kwa sababu vitu vyote wanavyoongea hakuna chenye nini chenye ushahidi. Umeona eh? Kuna vitu vinaongewa sijui vya mwaka 2018, vya mwaka 2008, lakini mimi nilikuwa na shauri muone tu Mheshimiwa DC kwa sababu kwa kikao chake atakupa ile narrative yote ya kile kikao, wala hamna shida. Kwa sababu kile kikao aliitisha yeye, sio mimi. Ningekuwa nimeitisha mimi ningeweza kuzungumza.